Kalamu ya red pen ikisha wino inaitwaje? So hata umekuja hapa nikaona kweli wino imeisha. Mr. Speaker na wabunge wenzangu, kitu chenye nataka kuambia William Ruto pale mahali kwa upanga. William Ruto, juu ya kuwa 2022 ulishindana na mtu wa kuwa namba 2, sio lazima wewe ungekuwa namba 1. 2022 ulishindana na mtu wa kulalamika kuwa ameibiwa, na yule mwenye amemuibia anaongoza, so yeye ndiye imefanya wewe ni rais. William Ruto, 2027 unaenda kushindana na wanaume hawajai shinda na hata hujui watatoka wapi. So data of numbers sio na maneno ya ODM. Sasa umekaa na mkanga karibu akaanza kuambia hata si 2022 alituambia. So wewe unahesabu mayai, bado unahesabu vifaranga, inahesabu mayai yenye kuku amelalia. Sasa umekaa na mganga hivyo tu anakupoteza. Na mtu ODM atapiga kura. Sasa kwanza akisikia hivyo vile unaongea. So umeanza kujipiga kifua. Ukipata mtihani wewe hata peana uswati, hatutapiga kura. So hivyo ndivyo tutapiga kura ndugu yangu. Na William Ruto ataenda nyumbani. Na uswati wa Kenya si wako. Ule uswati haukuwahi nunua, haujui ulinunuliwa wapi. Kama unataka kupeana uswati, toka Kenya enda Uganda. Toka Kenya enda Tanzania, enda Rwanda. Hii ni Kenya my friend. Hii ni Kenya, unashindana na Wakenya. Na wewe huwezi kuwa mjanja hapa Kenya bwana Ruto. Ninakwambia ukweli. So yule mganga ana quest bure. Umeacha kanisa umerudi kwa waganga.
Mr. Speaker, niruhusu niulize swali kidogo. Huyu mheshimiwa akisema ya kwamba mganga ni nani na ana thibitisho gani ni mganga? Atuambie sasa hivi kwa bunge. Manake hii ni bunge ambayo inaheshimika na asiongee maneno ambayo hajui.
Thank you Bwana Speaker. Asante sana. William Ruto alipoanza kampeni zake mapema sana 2017 alianza kutuambia yule mzee ni mganga. Na kusema kweli yule mzee ni mganga. So kama unataka kunishtaki
Hold on. Hii si mjadala ya watu immature. We are all mature. Everybody knows that Ruto called Raila Amolo Odinga mganga na mzee wa kitendawili. Don't pretend hujui mwalimu. Proceed.
Sasa hata kama unataka nipeleke kotini basi ndio kesi nitashinda asubuhi na mapema. Walituambia ni mganga, na ni kweli ni mganga. Hawezi ruka mganga. Hawezi ruka mganga. So bwana Speaker, hapo sahau. Na hata mimi saa hizi nikisimama na Raila Amolo Odinga atakuwa namba 2. Nitakuwa namba 1. Raila atakuwa namba 2, mimi nitakuwa namba 1. So sahau. William Ruto sahau. Hii Kenya my friend, William Ruto. Ukikatalia kwa uswati utatembea na slippers hiki. Na nakwambianga ukweli. Kwanza umeanza kucheza na natembea kule Western. 2027 2028 utakuwa unatembea na slippers. Kwa sababu utakuwa nobody. Au utakuwa serikali. Tutakushika. Kwanza ulicheza na natembea kule. Wacha tuchukue serikali. Sasa bwana pale sahau, Kenya itasonga mbele 2027 minus William Ruto in government.
It is me to allow question or information, not to be told don't do, don't do, or take this one out or don't take. Proceed, Mheshimiwa Luda.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, swali langu tu ni moja. Natembeya imesemekana they are parting ways na Eugene Wamalwa. Je, how does he know that Tawe being formed a political party will now support the Kenya Kwanza? My question number two, it goes to Mheshimiwa. We know very well Kikuyus wanga wanapiga not for development. They always vote against Raila. How is he very sure that they will vote 99.9%?
Nakuja na mbio, nataka kuuliza swali.
Just for information for records.
Information gani uko nayo?
Information for records.
Sema.
Natembeya, Rais Ruto ni rais ya nchi ya Kenya. Usikosee line kumtisha rais kwamba wewe unakaa room moja Bangladesh haina hata dirisha, utamshika.
Tafadhali cheza kwa line yako. Cheza na kina water manager, kina red pen, wachana na rais wa nchi.
Maliza, maliza, maliza bro, maliza.
Thank you, Mr. President.
Mimi nimekuambia hivi, uswati wa Kenya hata William Ruto anajua. Si Uhuru alikuwa anajaribu kukatalia lakini akapeana ni mwanaume. Kwani yeye ni nani? Usisi uswati wa Kenya my friend. Mimi nakwambia kama Mkenya. So nikikuja kwa swali la bwana nani, bwana Luta. Liwe liwalo. Maji na mafuta hayataipatana. Mheshimiwa George Natembeya hajaifanya kazi na wakora. Kama amekataa kina Weta wale wakora na Mutavati wale wakora, ataruka wale wakora watoka aenda afanye na kazi na mkora mkubwa? Hawezi. Hadi tulimwona alipokuwa regional commissioner hakufanya kazi na wakora, aliwaweka ndani wote. Shule zikafunguliwa kule Rift Valley. So hiyo sahau.
Thank you. Wind up as you summarize.
So bwana Spika, mimi nataka kumalizia nikisema hivi. Saa hii Wakenya tujihadhari. William Ruto 2027 alikuja na pesa, lakini akakujia kanisani. So kumbuka kitu kimoja, adui wako anapokuonyesha uso ataenda, lakini atarudi na kinyuma nyuma. So saa hizi Mheshimiwa William Ruto hapigii kanisani, anapitia kwa shwati nini empowerment. Hizo ni pesa zake. Tukule pesa lakini tuombe sana. Hizi pesa tuombe sana. Hatujui zinalala wapi.
Thank you.
Hatujui zinalala wapi. Tuombe sana bwana. Hatujui zinalala wapi. Asante.
Wengi washawawa nchi. Hawajalipwa chochote. Baby Pendo, mtoto mdogo kabisa. Huyo ashapata 4.5 million. Bibi yake anaenda kupewa kazi na Sakaja. Kule nyumbani ashajengewa nyumba ya Pedu Baby. Wewe unataka wafanyaje tena ndugu yangu? Huna hata shukurani? Je, na wale walituma 200 200 kwa paybill na 1000 moja pia warejeshewe pesa zao? Tuache unafiki.
Thank you, Mr. Speaker. Swali kama hilo kwangu kulijibu, sijui ni mjibu kivipi ndio aelewe. Bali kile ambacho naweza nikamusa nacho ni kitu kimoja tu. Ninasema uchungu wa mwana ujulikanaye na mzazi. Hayo ndio naweza nikamwacha nayo. Linakuja kwa sababu kwa nini Ruto anasema hatapeana upanga? Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa natamani nataka. Hauwezi leo hii ukatuambia Ruto anasema sitapeana. Umehisi kitu gani ndio useme hautapeana? Tuliwahi kuweko na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Haya mambo aliyoongea. Na si kitu jambo ambalo ni geni kwa Wakenya. Ingekuwa ni upanga wa Rachel kwake nyumbani kwa sukuma, hatumuulizi. Hiyo hatuulizi hiyo. Unapo ujichanganya kusema kana kwamba eti Ruto anaanza, ningesapoti Red Pen amesema ni Mutahi Ngunyi ndiye ametoa hiyo opinion poll, akasema Wamunyoro, Kalonzo na Matiang'i wataanza na 9.6. Ndiye huyu. Then Ruto anategemea small numbers. Ndizo anategemea aokote aokote aokote. Swali ni Mutahi Ngunyi anasema hivi.
Allowed.
Mr. Speaker, Mutahi Ngunyi alisema Ruto hataanza na 9.4 million. He was very much correct. Alisema the total votes ni 9.4 million while the Ruto side wako na 14.3 million.
Ninarudi hapo hapo. Hapo hapo ndio narudi. Mutahi Ngunyi amesema
Sasa nataka uwachanganye trustee na president. Weke kwa box wote.
ni afadhali nijiwia.
Wamunyoro alisema, naweza tukuweka kwa rekodi pale. Makueni, Machakos na ingine huwa ni gani? Huwezi kutaja.
Tuambie huyu.
Kitui Nzambani, karibu na Mutomo. Inaweza toa rais. Hamna numbers. Nakawapa homework. Mrudi kwa kitanda mwanze kuzaana. Mumeanza.
Thank you, Mr. Speaker. Ndio nimekuambia wakati mwingine usome watu wa kuuliza maswali. Sababu wengi ni kupoteza muda. Swali ambao mimi nilikuwa nakwambia na niweza nikajibu ni Aluda.
Nenda direct ile ambayo unataka.
Hiyo ndio swali ambalo na kujibiwa. Mutahi Ngunyi amesema hivi, Wamunyoro, Kalonzo na Matiang'i initially wataanza na 9.6.
Proceed, it's your idea.
Simu ni
Don't echo, time is going. Proceed.
then Ruto, ninasema Ruto anategemea 14 milioni kuokota.
Proceed and go to the point and you summarize.
Mutahi Ngunyi anasema, anauliza hivi, kama Wamunyoro wanaanza 9.6 million na Ruto anaanza kuokota, mimi nikajiuliza swali, hata Raila kwake ni kuokotwa. Ndipo Ruto unaona ni mjanja, akashaelewa na akajua kana kwamba Raila aliye naye ndugu yake hata musaidia na chochote. Ndipo unajua, wajua Wamunyoro akisema Ruto ataenda nyumbani, Ruto anajua ataenda nyumbani. Kimahesabu, waje mnajichanganya kimahesabu. Kwa hivyo 14 milioni akiokota, tunaokota, tunaongezea. Ndio Mutahi Ngunyi anasema ndio unaona Wamunyoro watakuwa na 14 milioni mbele ya Ruto. Kwa sababu anaokota, ni kuokota, ndio anaokota.
Summarize Natembeya, prepare yourself, then Deputy President. No information, no question.
Kile ambacho mimi nataka nihimize ni kitu kimoja. Hii mambo tunazungumza kuhusu mambo ya upanga, hiyo tusizungumze sana, tungoje 2027 akatae asipeane, tutajua hiyo siku ikifika.
Hamtanifunza what to give.
Asanteni.
Nini, onyeshe nini? Kuna nini? Ah, hapana. Proceed.